Mwingine hajawahi kukimbia namna hii, hajawahi kufululiza kuomba kwa kiwango hiki, e Bwana, hajawahi kufululiza kuomba kwa kiwango hiki, e Bwana. Baba, tunaomba stamina, tunaomba mtie nguvu ndani yake, hiyo miguu ijae utayari, hiyo miguu ijae utayari, utayari e Bwana wa kuendelea kuomba na kuendelea kukutafuta kwa jina la Yesu. Kwa jina, inua mikono yako juu, inua kabisa mikono yako ukiwa unaomba, mwambie Bwana, nahitaji msaada wako. Tunatamani tufunge kwa upya hapa. Haya maombi tunahitaji kuomba sawasawa, tunahitaji kuyaomba kwa bidii, maana wapo watumishi sio katika maisha yetu. Wapo mahali tulipoachilia sadaka ambapo sio sawa. Nani wa kutusaidia? Inawezekana hata sio sisi ambao tulitoa hizo sadaka, ila ni waliotutangulia. Tunavukaje hapo? Tunavukaje hapo? Riabuko sandere katele boko sakalaba yaketerebo samatorobo. Stamina, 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 stamina. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wengine wanateseka kwa sababu ya sadaka walizozitoa mahali, wengine wanateseka kwa sababu sadaka walizotoa watu muhimu kwenye familia zao. Baba, tunahitaji neema yako ili Bwana katika msimu mpya tutoe mahali sahihi, tutoe kwa sababu sahihi. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba. Ninaona nguvu za Mungu zimeshuka.
Mahali ambapo nafsi zetu zimekamatwa kwa ajili ya sadaka tulizotoa, mahali ambapo familia zetu zimekwamishwa kwa sababu ya sadaka, nafsi zetu zilipokamatwa, Bwana utupelekee msaada toka patakatifu pako, toka patakatifu pako, toka patakatifu pako, toka kwenye kiti cha enzi, utupelekee msaada, utupelekee msaada. Wewe uliyemkumbuka Kornelio na nyumba yake kwa sababu ya sadaka, kwa sababu ya sadaka aliyotoa mahali sahihi, eneo sahihi, kwa wakati sahihi. E Mungu, tumesimama kwenye madhabahu hii uliyoketisha jina lako kwa wakati huu. E Bwana, tunaomba neema yako, tunaomba neema yako. Kila sadaka zinazoongea kwenye madhabahu nyingine zilizokamata nafsi zetu, zilizovuruga familia, Yesu, ingilia kati, ingilia kati. Tunaachilia sadaka ya damu ya Yesu, sadaka ya damu ya Yesu, sadaka ya damu ya Yesu ifuatilie mahali mahali nafsi zetu zilipokamatwa, mahali mahali nafsi za wenzi wetu zilipokamatwa, mahali mahali nafsi za watoto wetu zilipopatikana. Yesu, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako, hilo shimo la mauti lililokamata nafsi kwa dhabihu na sadaka zilizotolewa, zilizotolewa, Yesu, haingilie kati, haingilie kati. Mapepo, mizimu iliyopata uhalali kwa sababu ya sadaka, roho za uharibifu zilizopata uhalali kwa sababu ya sadaka, tunapeleka damu ya Yesu, tunapeleka damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Hiyo nafsi ichomoke, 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 ichomoke hapo ilipopatikana kwa sadaka. Chomoka, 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 chomoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, hiyo nafsi iliyokamatwa, hiyo nafsi kwa jina la Yesu.
Inua mkono wako juu ulioshika sadaka yako. Kabla hatujaombea sadaka hizi, tutainua mikono yetu huku mbele, tutaomba kwa ajili ya mtumishi wa Bwana na neema ya Mungu imufunike. Lakini ukumbuke tunaendelea. Tulisema baada ya maombi ni maombi, na baada ya kuomba ni kuomba.
Ni bandika bandua, mwaka huu ni wako. Alifikiri atakukuta umekwama asubuhi, anakuta una moto. Anakuja mchana una moto, anakuja usiku una moto, anakuja Januari anakukuta una moto. Akija mwezi wa 4, wa 5, wa 6, bora wa 4. Anachokutana na wewe wa 6 ni kuliko wa 4 na ni kuliko wa 5. Na chuma unoa chuma, tutajua tu kwenye madhabahu. Sema, e Bwana Yesu, sante kwa ajili ya mtumishi wako. Tunaomba damu yako ipite ikinena mema. Tumesikia kutoka kwako kupitia yeye. Tunaomba toba alipotumika chini ya kiwango. Mrehemu Bwana pale alipoenda nje ya mapenzi yako, maana sisi hatujui ila wewe unajua, lakini tumebarikiwa kuwa pamoja naye. Tunamfunika kwa damu ya Yesu, yeye na familia yake. Tunaenda kinyume na maroho ya visasi, maroho ya malipizi, kwa jina la Yesu. Alindwe yeye, afya yake, huduma yake, familia yake, watoto wake, mipango yake ya muda mfupi na muda mrefu, kwa damu ya Yesu. Hebu omba kwa ajili yake kwa dakika moja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaendelea kusogea katika madhabahu yako hii. Asante kwa ajili ya mtumishi wako James Kamela uliyemchagua, e Bwana, kwa neema tu, sio kwamba aliqualify, ila ni neema yako tu imemshikilia kwa jinsi ambavyo tunakutumikia tukijua kwamba si bora kuliko wengine. Bwana, tunakushukuru, lakini tunaomba rehema na toba pale alipoenda kinyume na mapenzi yako, kwa kujua au kwa kutokujua. Tunamwombea rehema zako e Bwana na neema yako El Shaddai. Alipokuwa katikati yetu kuna nguvu zilimtoka, tunaomba umjaze nguvu mpya. Aliacha familia miezi kadhaa, tunaomba damu yako inene mema, amani endelee kuwa pamoja nao, nguvu zako ziendelee kuwafunika kwa damu ya Yesu. Tunailinda safari yake, tunailinda huduma yake, tunalinda uchumi wake, tunalinda mipango yao, tunalinda kazi zao, tunalinda project mbalimbali zinazoendelea ambazo wamezianza na watakazoenda kuanza. Baba, kukiwepo jambo lolote linalowapunguzia mwendo au hayo magurudumu yasiende kwa haraka, tunayafunga haya maroho kwa damu ya Yesu Kristo, na tunaomba neema yako impiganie na kumsaidia, nasi tunamfunika na kumbariki toka katika madhabahu hii kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen. Pigie na Yesu makofi mengi. Inua sasa, sema, e Bwana Yesu, asante kwa sadaka hii. Sadaka hii ni ya shukrani. Asante Yesu, unavyoendelea kusema nami, endelea kusema na maisha yangu, endelea kunipigania. Sadaka hii naitoa leo nikikwambia Bwana, endelea kusema na maisha yangu na kunifungua. Stamina mpya iendelee kuumbika ndani yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Pokeeni baraka za Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru ya uso wake akufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Baraka hizi zote ziambatane pamoja nawe. Na Mungu akupe neema, akupe ujasiri, akupe stamina ya kusimama, akupe nguvu ya kusimama katika majira haya mapya, na jina lake likaendelee kuinuliwa kwako na kizazi chako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Mungu akubariki sana na aendelee kukutunza, akupe neema na kibali. Tukutane tena kesho asubuhi. Ibada ya kwanza ni saa 1 na Ya pili ni saa 4, lakini jioni pia mapema kabisa kesho tuendelee kumlingana Bwana katika madhabahu hii, na wema wa Mungu na fadhili zake ziendelee kuambatana pamoja nawe tangu sasa na hata milele. Amen.